Alright, lakini story nyingine pia ambayo tunayo ni kuhusiana na Gigi Money ambaye actually amestep in leo pia kwenye Refresh ya Wasafi TV baada ya mkanganyiko ule kutokea na kutokupendezwa na interview yetu ya iliyopita, lakini leo finally tumempata tena kwenye Refresh. And it's all love, you already know. Na alitualika nyumbani kwake Masaki ambapo anaishi, and tulifika pale na story nyingi sana zilikuwa zinaendelea, akiwa na mtoto wake pale anapaka makeup and stuff like that. Ila bwana Gigi, hebu tufahamishe swala moja. Kweli makeup unapaka wewe mwenyewe? Kwa nini hatujawahi kumuona Gigi Money akipaka makeup kwa Nai? Kwa sababu tunajua Nai ni msanii, lakini pia katika biashara anafanya mambo ya makeup na ana saluni yake mwenyewe ya makeup. Kwa nini hatujawahi kukuona ukifanya makeup kwa Nai?
Sio na beauty, na beauty na nini wewe?
Na beauty ni saluni.
Hivyo unajua msingi wake ni shilingi ngapi?
Kwa maana pengine kwa
Hawezi, yani unajua tu hawezi. Alafu wewe si anaimba wewe mtu hivi ndio
bwana eti ndo naimba ndo si shoga yako.
ni sio shoga yangu mimi, tuseme kama shabiki yangu au chawa. Mimi shoga yangu hawezi kuja nyumbani kwangu akapika.
Ha?
Shoga yangu yani nipike nimpishe jikoni, hapana. Sio chawa, shabiki. Mtoto katoka Dodoma kutafuta maisha. Kwa kuja karibu natoka sasa anapata opportunity. Sio unaelewa? Alafu look at me, my friend. I'm already poor. How can I have a poor friend? I don't want. Eh? Mtu hajasoma. Sasa mtu ana saluni sasa hapo na nini? Msanii mwenzangu useme hivyo. Saluni wapi? Unafahamu alafu. Alafu nisikia nasema wewe bwana una kimya. Makeup ni malize nifanye niwashe mambo.
Choo kipo wapi? Tumbo linaniuma.
Kuna vyoo vitatu humu ndani, chagua wewe unataka chi ambacho hakina bafu ni hiki hapa kinachokutazama. Ukiingia chumba cha wageni kuna choo na bafu, unaweza kuoga, kutake shower na kuwasha heater. Anything you want. Do it now now because I'm not okay too.
Bana da, walimwengu tumefika mwisho wa reli.
Mwisho gani? Kwani unasema hivyo?
Bwana Gigi hapa ametuambia kuna vyoo.
Kwanza leo mmeniamua kunichangia.
Sawa. Bwana Gigi ametuambia kwamba hapa kwenye apartment yake kuna vyoo vitatu. Kwa hiyo inaonekana hii mzee wangu sio vinne.
Vinne. Kila chumba kina choo na kuna
Kwa hiyo ndugu yangu inaonekana hii sio kitu cha mchezo, sio apartment ya mchezo. Alafu Masaki, ukiwa na hela unakuwa na vitabia fulani hivi. Moja kati ya vitu ambavyo vimetokea kwa Gigi ama tabia ambayo imechipukia kwa Gigi ni kuwakataa washikaji zake baada ya kupata hela.
kama nani wamkataa wewe?
Mashalavu.
Sio mashalavu tu, hata Nai hapa pia tunamsikia anamkataa. Umepata hela kidogo na wakataa washikaji.
Hapana. Hapana. Wanasemaga badilisha pia cycle utapata hela. I changed my cycle before, but I get money now, right now. You want me to put the old people in my life and I'm not like that. I'm always front. I'm not going back. Unajua why I speak English kinasaidia maana watu kidogo havitowauma kama Kiswahili.
Kama unawaache.
Yeah, I'm grateful. I'm very grateful. I thank God because English can reduce the heartness. You can get a heart in peace. Get a heart in peace for English. But if it's Swahili nikwambia koma we.
Niambia koma.
Nikikukataa but nikisema kwa Kiswahili no no no. It's so soft now.
Ila bwana Gigi, ukitazama hiyo nyumba yako, lazima tuulize haya maswali. Ukisikiliza mwenyewe Gigi anajigamba na anajinadi kwamba anaishi kwenye nyumba analipa $2,000 kwa mwezi, ina vyoo vinne, sijui room za kumwaga, sitting room ndo yenyewe. Ila sasa ndugu yetu, kwa show zipi Gigi? Walimwengu wanauliza kwa show zipi? Kwa sababu tunajua tumetoka kwenye janga la corona na kukua kuna masuala ya show. Masuala ya show yamerudi sasa hivi. Umeona? Show ya kwanza tumekuona I think ni Tumewasha ya Wasafi, lakini aside from that hatujaona kazi nyingi sana ambazo unazifanya. Labda wewe utueleze hizi hela unazitoa wapi au kuna biashara gani nyingine ambayo inakuwezesha?
Ambaye natamani watu wengine pia wafanikiwe. Siwezi kuambia nalipa shilingi ngapi. Nyinyi nimewaambia private, najua mnataka niongee kwenye media. Lakini wanajua mimi nishachoka maisha kujitangaza, pia wanazidi kunichukia na kosa mashabiki wa ukweli. Watu wanahisi kama nimeanza dharau. Kawaida sana kwa mtu mwenye hela, kwa mimi navoka. Kawaida yani sana sababu kuna watu wanaona Gigi mbona unaleta ushamba, yani ni ushamba. Sisi tumeweza kukaa Masaki miaka hiyo, kina Mo wenye Mason, unaona neighbor what's up? Kina Hussein wenye element. Sasa hivi ni vitu vya kawaida sasa hivi kwangu ni kawaida sana. Siwezi. Girl, you should hustle, you should find money. Stop looking for kiki. Kiki is not money. Yo. Waonyeshe watu una njaa, una shida. Justin Bieber mwenyewe ana hela akashuti video jalalani. Au ufikiri?
Kuna mkono wa mtu. Yaani inasemekana kwamba kuna mkono wa mtu. Kwa show zipi?
Yaani sponsor.
Hebu hesabu show za Gigi anazozifanya.
Yaani ukiwa unamaanisha mkono wa mtu ni sponsor.
Sponsor
Yaani nina danga langu huko libaba ambalo halina akili, linatoa $2,000 kila mwezi ndani ya miezi 6.
Kila mwezi.
Hilo libaba.
Kumbe unalipa dola 2000. Dola 2000 ya kwa haraka haraka bwana Duen sasa na shilingi ngapi za Kitanzania? Dola 2000.
Tena imepanda Joe Biden kapandisha dola.
Milioni 4 kwa mwezi.
Tendea kwenye IST. Kwani unanilipia?
Hapana. Milioni 4 kwa mwezi. Kwa show hizi zipi? Unaweza kuhesabu show za Gigi Money ambazo amezifanya mwaka huu?
Umewasha babu. Nimefanya show zote Wasafi mwaka juzi, mwaka jana. Mimi ni mtu wa saving, unajuaje? Wewe unafikiri mimi maisha natoka kunywa pombe, unafikiri hela yangu tena kwa shoga zangu. Zile hela mnazoona juu ya viti na maweti ni sio zangu. Sijawahi kuswap kadi mimi, waulize klabu zote. Mimi mwenzenu chawa wa watu kwa wengine walionizidi hela. Ila nikija kwenu ni star mkubwa na vima na maisha yangu wenyewe. Sasa wewe niige. Njoo klabu unuse bia yako moja. Mimi unikute nje kama nimeacha pombe ghafla tu nimeacha pombe. Hela. Wanaijela modi kwao Disemba hii. Sasa jifanya kunywa pombe. Mimi sinywi pombe, mimi nimeacha. Situmie langu. Of course ni mtu ambaye nina save sana hela. Like sipendi ile dharau ya kukutana na mtu ambaye Gigi toa hata $500 huu unaoya. Saving. Hizo hela hazijagi na kuondoa. Yaani usifikiri kuna vitu vilitokeaga before watu unafunza, unajifunza kutokana na mazingira. Kuna watu washashika hela nyingi. Yaani mimi hapa nacheza. Sasa tuishi maisha magani hapa mnapojaribu kunionyesha kwamba mimi I can't do anything without a man. Maniga, I'm influencer. I can influence even a kid.
Sasa prove us wrong kwa kutuonyesha vyanzo vyako vya hela.
Wewe nikuonyeshe mikataba. Navaa unafikiri kuvaa mchupi demu wako anaweza kuvaa kule akavaa Instagram muanda wewe. Mimi ninavaa nasa 1 180 yani to 1 4M per picture 1 month. Yani hawezi kunichukua hata kusema yani na mikataba yangu ambayo 1 month nafanya picha mbili, 4 in one picture, 80 million two pictures. Do you think I have ugly life? Do you think I need to sing every time? Do you know life how hard it is? Do you think this name I have, if Young Lunya gets it right now, do you think how Young Lunya can go far? So stop being everywhere, man. You can chill. Music is not for everybody. Everything has in the right time. And I feel like I want to use it because you to pull me down, and I'm telling you this right now. Music is not for everybody. This interview is for people from out of the country, like Nigeria, America, and church and everyone.
Wakina nchi nani?
I beg, I beg, I beg. This interview is for you. People go to school. Let me tell you, if you go to school, you understand me very well. Everything have a right time. Music, life, bata pia. I feel this is end of the year. I need to party, man. I need to show people I got this. I need to show this I've been down before. People used to disrespect me like nobody.
Ongea na yule pale ndo.
Naongea na wewe shule hujaenda?
But either way, my people, asante sana. That's it for today. Na hicho ndicho ambacho tumekuandalia leo kwenye Refresh Wasafi TV. Hope you enjoyed. Lakini nakukumbusha tena, hapa nipo katika duka mojawapo la Tecno ambalo linapatikana hapa Mlimani City, na tuko hapa special kabisa kwa ajili ya Camon 16 Premier. Of course, kama utazama Refresh kuanzia mwanzo, tulikuonesha the way it works, features ambazo zipo ndani. Ni moja kati ya simu bomba kabisa, ina fingerprint ya pembeni, ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. Kamera yake ya mbele ni ina kamera mbili mbele, kwa hivyo ina uwezo mkubwa sana wa kupiga picha. Una uwezo wa kupiga picha kama ni usiku, hata kwenye giza unapiga picha, picha inatoka kali. Kwa hivyo kwa wale wana wa bata, Camon 16 Premier ndio chaguo lako. Kwa hivyo make sure you grab one and then you thank me later, kwa sababu pia kuna zawadi nono ambazo zinatolewa. Make sure kwamba unanunua simu yako. As soon as unavyoenda kununua Camon 16 Premier, una zawadi yako ambayo pia itaambatana na simu yako. Kwa hivyo zawadi ni nyingi sana, kuna Bluetooth speaker, kuna kofia ambazo zinatolewa, kuna mito, kuna chupa, kuna headphone, kuna smartwatch. Kwa hivyo yote ni kupitia Camon 16 Premier. Make sure you grab ya kwako. Narudia tena, nenda kanunue Camon 16 Premier. Huu ni msimu wa holiday and we wanna flex and vibe kwenye mitandao huko na picha nzuri na kali kutoka Camon 16. Storage yake pia ni kubwa, kwa hivyo una uwezo wa kupiga picha vyovyote unavyojisikia, piga chochote kile kwa sababu una uhakika na storage yake. Lakini kabla tujaendelea, of course kupitia mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom ndo ambao unatuwezesha kuwepo hapa. Lakini habari kubwa zaidi, tukiwa tunaelekea katika msimu wa Sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena, na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. It is what it is for today. Thank you so much kwa kutazama Refresh. My name is Aaliyah. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main Refresh producers CB and Dua Santana, na main editor kipindi hichi Amos. Mega shout out to Camon 16 Premier. Shukran sana na za dhati kwa kutuamini na kutupatia nafasi ya kuweza kurusha kipindi chetu leo kupitia duka la Tecno Camon 16 Premier. And yeah, we're here. Thank you so much. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV, number one channel.
Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.